Zangu wapendwa familia ya Mungu, tumekusanyika mahali hapa katika parokia teule ya Nyamadoke ambayo baadaye itakuwa parokia kamili, lakini pia ni parokia iliyo chini ya ulinzi wa Mtakatifu Alexander. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa parokia hii, ikiwa lengo kubwa ni kusogeza huduma za kiroho mahali hapa. Lakini tukiwa katika uzinduzi huu, neno la Mungu tulilolisikia linatualika sote kutafakari jinsi na namna ya kuwa wanyenyekevu katika kuzitumia karama mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mwenyezi Mungu ametujalia karama, vipawa, vipaji mbalimbali ili tuvitumie kwa ajili ya taifa lake, lakini kwa ajili ya kukamilishana sisi sote. Somo letu la kwanza tumesikia kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira, kinatuelekeza na kutufundisha jinsi ya kuwa wapole, jinsi ya kuwa wanyenyekevu. Na anatuambia kabisa Yoshua bin Sira ya kwamba mtu mnyenyekevu, mtu mpole hupendwa na watu, na wala mtu huyo huwa hana makuu, kwa maana mtu mnyenyekevu ni mkarimu, mtu mnyenyekevu ni msikivu, mtu mnyenyekevu ni mtaratibu, mtu mnyenyekevu husikiliza mawazo ya wengine. Maneno haya anatufundisha Yoshua bin Sira, anatutafakarisha sisi sote na kutufanya tujiulize ni kwa jinsi gani na kwa namna gani tunayaishi maisha yetu. Anatufundisha ili tufanikiwe kumwelekea Mwenyezi Mungu na kufika kwake. Lazima tuwe wanyenyekevu, lazima tuwe wapole, lazima tuwe wataratibu. Haya ndiyo maisha yetu ambayo tunapaswa kuyaishi. Haya ndiyo maisha tunayopaswa kuwa. Lakini sasa katika maisha yetu hayo, katika kuishi kwetu huko, tuko wapole, tuko wasikivu, tuko wataratibu, tunapenda kuwasikiliza wenzetu. Hapo ndipo kazi ilivyo. Hapo ndipo kazi ilipo. Wengi wetu hatuko wanyenyekevu, hatupendi kusikiliza, tunapenda mamlaka, tunapenda madaraka, tunapenda kujulikana. Huo ndio udhaifu wetu sisi wanadamu, na hicho ndicho Yoshua bin Sira anachokipigia kelele Kuwaeleza watu kwamba ili kuufikia utakatifu, ili kuufikia ukamilifu, lazima wawe watu wa kujishusha, lazima wawe wapole, lazima wawe wataratibu, lazima wawe watu wa kusikiliza mawazo ya wengine. Hicho anachokisema Yoshua bin Sira ndio tunakikuta katika somo la Injili ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anatupa mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, akaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Mmoja akampatia 5, mmoja 2 na mmoja 1. Hawa wawili walizizalisha hizi talanta, hizi mali, na mmoja akawa mgumu, akawa ana kiburi, akawa na mbishi. Kwa hiyo hawa wawili wanajitoa, wanakuwa wanyenyekevu, wanakuwa wapole, wanakuwa wataratibu, wanakuwa na hekima na busara ambayo Yoshua bin Sira anahitaji katika somo la kwanza tulilosikia. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anakwenda mbali na kutuambia sasa ya kwamba kila mmoja wetu kwa namna yetu, kwa jinsi yetu, siku ya mwisho tutahukumiwa kwa sababu ya vipaji, vipawa, karama tulizokabidhiwa kwa jinsi tulivyozitumia. Kama tukiishi bila hekima, bila unyenyekevu, bila busara, bila kuwa wataratibu, siku ya mwisho tutahukumiwa. Tupo hapa sisi makuhani. Mtakatifu Agustino anatuambia tu kwamba kila mmoja wetu sisi makuhani, sisi wakleri, tutahukumiwa kwa sababu kwa ajili ya roho tulizokabidhiwa kuzichunga. Kama tutashindwa kuzihudumia vizuri, tutaulizwa siku ya mwisho, kama huyu tajiri anaporudi. Tutakao tekeleza majukumu yetu kwa uaminifu, tutaambiwa na Mwenyezi Mungu, ewe mtumishi mwaminifu, ingia katika ufalme wangu. Tutaongezewa, tutapewa zawadi. Lakini si kwa makuhani tu, kwa wanandoa, kwa wanafamilia, kila mmoja mna majukumu yenu na wajibu wenu. Wanafamilia, wanandoa, nyinyi mu walimu wa imani. Nyinyi ni walimu wa kwanza wa maadili. Nyinyi ni walimu wa kwanza wa upendo. Nyinyi ni walimu wa kwanza na shule ya kwanza ya uaminifu. Kwa hiyo msipotimiza majukumu yenu, wajibu wenu, siku ya mwisho mtahukumiwa. Siku ya mwisho mtaulizwa, nilikupa heshima hii ya kuwa mwalimu wa imani, wa maadili, hukutimiza wajibu wako.
Utahukumiwa. Lakini zaidi na zaidi sasa, kila mmoja wetu kwa namna yetu, kwa jinsi yetu, na hasa leo tunapokuwa tunazindua parokia hii ya Nyamadoke ambayo iko chini ya Mtakatifu Alexander. Alexander ni jina la Kigiriki, maana yake ni mtetezi wa watu. Sijajua sana ni Mtakatifu Alexander yupi. Yupo Mtakatifu Alexander wa Alexandria na kuna Mtakatifu Alexander wa Bergamo. Huyu Alexander wa Alexandria, huyu alikuwa mpinga wazushi waliokuwa wanapotosha mafundisho ya imani. Lakini huyu wa Bergamo ni mfia dini ambaye alikataa kuikana imani yake. Kwa hiyo hawa wote wawili, yeyote yule kati yao, wanayagusa maisha yetu sisi wana Madoke. Leo tunafanyika kuwa parokia, manake huduma ya kichungaji inasogezwa, inaletwa karibu yetu. Kwa hiyo ni mwaliko kwenu kusimama imara, kuwa thabiti katika kuitetea imani, katika kuilinda imani, katika kumshuhudia Kristo kwa mfano wa maisha yetu na matendo yetu. Kwa hiyo tunaalikwa daima tuwe na mshikamano, tupendane, tumsikilize mchungaji tutakayepewa. Hatujui ni nani, labda ninaweza nikawa mimi, sijui, lakini cha msingi zaidi ni kule kumsikiliza mchungaji wenu, kushikamana naye, kuambatana naye, kuitetea imani, kuilinda imani. Hicho ndicho kitu cha msingi zaidi. Lakini pia katika kuilinda imani, kuitetea, mnaalikwa msiwe wazushi wa kupotosha potosha, wa kukwepesha ukweli. Mkifanya hivyo, Mtakatifu Alexander, awe wa Bergamo awe wa Alexandria, atawahoji. Nyinyi leo mnafanyika kuwa familia. Kwa hiyo kama familia mnaalikwa sasa kushikamana, kusikilizana, kutembea pamoja kama familia, na kama sinodi yetu ya Mwanza inavyosema, kutembea pamoja kama familia ya Mungu inayojali na kuwajibika. Tusiwe watu wa midomo midomo, maneno maneno, lakini hakuna matendo. Kwa hiyo tunaalikwa sasa kuishi maisha ya sadaka, kujitoa tena pasipo kujibakisha. Tuyashinde yale madhaifu yetu, yale mapungufu yetu. Ni wazi ni ngumu kweli kuyashinda madhaifu yetu. Kwa wale tuliosali Jumapili iliyopita, Injili ilikuwa inatuambia tujaribu kujitahidi kupitia njia ya mlango mwembamba. Manake tuyaache sasa haya yote ambayo yanaweza yakatutoa katika njia iliyo sahihi. Mtakatifu Yohane wa Msalaba Katika kutafakari juu ya unyenyekevu na namna ya kupita njia nyembamba, anatuambia kwamba njia iliyo sahihi katika kitabu chake cha Kupanda Mlima wa Karmeli, anatuambia tupite njia nyembamba. Maana yake tujisadake, tuache madhaifu yote ambayo sasa ndio mafurushi tunayoyabeba wakati mwingine, mafurushi ya umbea, mafurushi ya uongo, mafurushi ya utapeli, mafurushi ya wizi na kadhalika. Mafurushi hayo yanatutoa katika njia iliyo sahihi na kutufanya sasa tushindwe kupanda mlima ambapo tuna muunganiko kamili na Mungu. Kwa hiyo tunajikuta tunalazimika kupita pembeni ya mlima, ambapo sasa tunajikuta tunatawaliwa na starehe na anasa za dunia hii, ambazo sasa sisi wanadamu tunapenda kupita pembezoni badala ya kupita kupanda mlima ambao sasa umejaa kila magumu, kila shida, kila tabu. Tunashindwa kuzishinda tamaa zetu na udhaifu wetu. Wana Nyamadoke, leo mnafanyika kuwa parokia. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, basi kweli muonyeshe kuishi maisha ya familia. Msikilize mchungaji wenu anayekuja amebeba sura ya Kristo mwenyewe, ambaye sasa atakuja kuwatafuta mliopo, waliopotea, walioanguka, waliopoteza matumaini, waliopoteza imani. Mshikamane naye, muandamane naye, awaongoze katika kuelekea maisha ya utakatifu. Tumuombe basi mama yetu Bikira Maria na Mtakatifu Alexander, mwombezi na msimamizi wa parokia yetu, watuombee ili tuweze kuishi maisha mema, na tutakapoanza maisha ya parokia mpya, tuanze parokia yetu tukiwa na amani na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.